Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Mungu amekuwa mwema na mwaminifu kwetu, na nashukuru kwamba ametupa nafasi hii ili tukaweze kulishiriki neno la Mungu pamoja. Nasema Mungu akubariki wewe kwa kuendelea kutusikiliza na kututazama kila siku katika mtandao huu. Majina yangu naitwa Pastor Japhet Kitsao. Ni mtoto wa mtumishi wa Mungu Pastor Gilbert Rua kutoka katika kanisa la Kiembeni Soul Harvest, Mombasa, nchi ya Kenya. Kwa dakika chache tunatamani tu tukaliangalie neno la Mungu ili tukatiane moyo katika hilo, maana ni kwa neno peke yake ndiyo sisi tunaishi. Uhai wetu na uzima wetu na kila kitu ambacho tunakitaka kiko katika neno la Mungu. Nasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili, mlango ni wa kwanza, mstari wa 18 mpaka wa 20. Biblia inasema, lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndio na sio. Maana mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyehubiriwa katikati yenu na sisi, yaani mimi na Silwano na Timotheo, hakuwa ndio na sio, bali katika yeye ni ndio. Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Basi wakati huu nataka tu nishiriki kwa kifupi kichwa kinachosema ya kwamba ahadi za Mungu kwako ni amina. Kila ahadi ambazo Mungu ameahidi na watu wake ni kweli na itakuwa hivyo kila siku. Paulo anaandika katika sehemu hii kwa kifupi ni barua ambayo alikuwa anaandikia kanisa la Wakorintho. Pamoja na kwamba ni kanisa tu zuri ambalo lilikuwa limejaa vipawa vya Roho Mtakatifu, lakini kulikuwa kunayo matatizo fulani fulani ambayo yanakithiri katika hili kanisa. Na Paulo anaandika ili awasaidie na kwa njia nyingine wakaweze kuelekea ule mwito ambao Mungu ametamani wakauishie. Paulo anafika mahali pa kutambua ya kwamba kuna pia katabia ka kutoamini katika maisha ya hili kanisa. Walifika mahali mpaka labda wanakosa kuyaamini yale maneno ambayo watumishi wa Mungu walikuwa wakinena nao. Ndio maana Paulo anasema kila neno ambalo tulinena nanyi na Silwano na Timotheo basi ni kweli, maana si ndio wala sio, lakini ni ndio. Anatangulia kwa kusema ya kwamba neno la Mungu na Mungu mwenyewe ni mwaminifu. Na naongea katika majira ambayo watu wamekaa katika hali za kutokuwa na tumaini na kuamini yale yote ambayo wameambiwa. Watu wamekosa hata kuamini wale watumishi ambao wamewekwa kwa ajili yao. Mwingine akawa anasema siku moja ya kwamba wako wapi wale watumishi ambao wangeombea viwete wakatembea? Wako wapi wale watumishi ambao wangeombea hata wafu wakafufuka? Leo waombee korona iende. Na leo hata makanisa yamefungwa na wao wamenyamaza. Nasema Mungu ana kila njia na mpango ambao anaweza ufanya ili kukamilisha ahadi zake kwa mtu. Na haijalishi itachukua muda gani ama haijalishi atatumia njia gani, lakini kila ahadi ambayo Mungu ameipanga na mtu wake hasa anayemwamini ni kweli na amina. Paulo anaandika ili awasaidie, na anasema ya kwamba ahadi za Mungu zimewekwa katika neno lake, yani Biblia, kitabu kitakatifu. Na ziko tu ahadi nyingi ambazo Mungu ameahidi na watu wake. Mojawapo ya hizi ahadi ni uzima tena wa milele. Biblia inasema mwivi haji ila aibe, auwe na aharibu, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima. Sasa ahadi ya Mungu kwa mwanadamu leo, mojawapo ya zile nyingi ni uzima wa milele. Na hii ni ahadi ambayo Mungu alikuwa ameiweka tangu hapo mwanzo. Alipomfanya mwanadamu na kumuumba, akamuweka katika shamba la Edeni. Mungu alikuwa hajamtakia mwanadamu kufa, lakini kama kufa kulikuja kwa mwanadamu, ni chaguo la mwanadamu mwenyewe.
Biblia inasema ya kwamba Mungu akamuweka mwanadamu katika shamba la Edeni na akachipusha matunda kutoka katika ardhi, na akamwambia matunda ya miti yote unaweza ukala, lakini katika mti huu wa katikati, mti ambao una ujuzi wa mema na mabaya, usiguse tunda lake, maana siku utakapokula katika tunda hilo, siku hiyo utakufa hakika. Na mwanadamu kwa kudanganywa na shetani akafika mahali pakula kutokana na mti ambao Mungu alimkataza. Mwanadamu akaingia katika mauti. Mwingine ananiuliza, mbona aliambiwa usiku hiyo utakufa na mwanadamu akaishi mpaka akazaa watoto? Nasema kufa kwa mwanadamu kulikuja mara mbili wakati huo. Maana Mungu alipomwambia utakufa hakika, kufa kwa kwanza ni kule kufa katika hali ya kiroho. Yaani yule mtu wa ndani anakufa kabisa. Sasa kama kuna uzima ambao ni upate katika ulimwengu huu wa mwili, ni unaanzia na kule ndani kulivyo. Sasa mambo mengi ambayo yanampata mwanadamu leo ni kwa sababu chanzo chake ni mauti ya kwanza ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kutoamini ndiko kunakofanya watu wanakosa ahadi za Mungu katika maisha yao. Na hatujaanza leo sisi kama kanisa, lakini ni hali ambayo ilikuwa tangu hapo mwanzo. Tukiangalia katika Biblia Agano la Kale, tunamuona mwanamke ambaye anaitwa Sara. Mungu anamtokea Abrahamu, anamwambia ya kwamba panapo majira kama haya mwakani, mke wako Sara atakumbatia mtoto. Na Sara anaangalia hali yake aliyokuwa amefikia. Ni mtu mzima, alikuwa ameenda mbali kimiaka. Na katika desturi ni kwamba mtu huyu hawezi hata kubeba ujauzito. Sara mahali aliposikia habari hizo akacheka. Si kucheka kwa sababu anafurahia hizo habari, lakini anacheka katika hali ya kutoamini ya kwamba hiyo inaweza kufanyika. Na watu wamefika mahali kama hapo leo. Kila mtu atakayeangalia kila kona anaona ya kwamba hali hii ambayo imeipata dunia hakuna vile watu wanaweza kupona. Maana kama watu na pesa zao wameenda, watu na vyeo vyao wameenda, mimi ni nani hata nikaweze kupitia na kuvuka salama katika kipindi hiki? Nasema ahadi alizozinena na Mungu kwa maisha yetu ni amina. Kila kitu ambacho Mungu ametuahidi ni kweli na ni amina. Lakini hivi vitu vyote vinapatikana tu kwa imani. Mambo mengi mazuri watumishi wa Mungu wamenena na maisha yetu. Labda kuna umesikia habari kutokana na watumishi wa Mungu ambao wamekuhubiria. Wengine wamefika mahali hata pa kupoteza imani na watumishi ambao wamewekwa mbele yao. Nasema kila neno ambalo Mungu amelinena kupitia kwa watu wake kwako ni amina. Kilichobaki ni wewe ufanyie kazi imani. Ni wewe uanze kufanyia kazi imani na kuyaendea yale ambayo Mungu amesema juu ya maisha yako. Biblia inasema katika Waebrania 4 mstari wa kwanza. Wacha nipasome tu kwa haraka. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliolisikia. Sasa imani ni kuchanganya yale ambayo umeyasikia na kuyafanyia kazi. Biblia inasema katika Waebrania ya kwamba kama ikaliko ahadi ya kuingia katika raha, basi kila mmoja awe makini asifike mahali pa kuikosa. Maana wapo walioisikia na haikufanyika kweli kwao. Kwa sababu gani? Hawakuifanyia kazi imani. Najua unajiuliza ni vipi ningeifanyia kazi imani. Lakini Biblia inasema katika Waebrania ya kwamba imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, yale mambo ambayo hayaonekani kwa macho ya kibinadamu, imani inayaona katika ulimwengu wa roho tofauti. Yaani imani kwa maneno mengine ni mkono ambao unachukua vitu vya kimungu katika roho. Mungu wetu tunayemwamini tunamuamini katika roho, maana yeye ni roho. Na ili kumwendea imetupasa tumwendee katika imani. Sasa nijapokaa katika hali ya ukosefu wa kitu, ninaenda katika imani kwa Mungu aliye na vyote. Ni kweli kunapitia kipindi ambacho Afya imetatizika katika ulimwengu, lakini katika imani kuna Mungu ambaye ana uzima. Sasa namuendea huyu Mungu katika imani na uzima ni sehemu yangu. Nasema jioni ya leo ya kwamba unapofanyia kazi imani, kila ahadi ambayo Mungu ameiahidi kwako itakuwa kweli. Itakuwa kweli na itafanyika sawasawa na vile Mungu amesema. Mara nyingi tunakosa mambo ya kimungu ni kwa sababu ya kutofanyia kazi imani. Tunaanza kuongea tofauti na vile Mungu amesema. Siku moja wanatumwa wapelelezi wakaweze kuiangalia ile nchi ambayo Mungu amewaahidi, na wanakuja na ripoti tofauti tofauti. Wengine wanasema ya kwamba tumeenda, lakini nchi ile ni vigumu kuipata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna wengine wanafika mahali pa kusema pamoja na kwamba ile nchi ina majitu ya kutisha, lakini neno la Mungu limesema hivi ya kwamba ile nchi tutaipata. Siku moja Mungu anawaambia ya kwamba nimewapea hiyo nchi, lakini ina mfalme kati yake. Sasa pamoja na kwamba tumepewa, lakini kunao upinzani. Sasa kule kwamba kuna upinzani hakunisumbui mimi. Ninaenda na hili neno la kwanza ya kwamba nchi hii nimepewa, kwa sababu Mungu ameniahidi uzima, pamoja na kwamba kuna upinzani katika hali halisi ya ulimwengu, lakini ninaenda na neno hilo ya kwamba uzima ni sehemu yangu. Ni majira ya kumwendea Mungu na kumkumbusha zile ahadi ambazo amenena na maisha yetu. Nasema kama Mungu amekuahidi uzima, ndivyo ilivyo hata sasa. Mungu alipomwahidi Abrahamu mtoto, pamoja na changamoto, Abrahamu alikumbatia mtoto baadaye. Unaweza ukaangalia katika hali ya kawaida na ukaona ni kana kwamba mambo hayataenda kama ulivyoambiwa. Abrahamu angejiangalia, labda angesema haiwezekani. Na Sara ndivyo alivyoangalia, akaona ya kwamba haiwezekani. Yesu siku moja anamtokea bwana mmoja ambaye alikuwa amepoza, amekaa katika birika miaka 38. Na hali yake ilikuwa ni mbaya kiasi ya kwamba hangeweza kusimama na kuingia katika lile birika ili apate muujiza wake. Yesu anamtokea anamwambia, je, wataka kuwa mzima? Na yule bwana anamwambia, nimekaa hapa na nimekosa mtu wa kunitia pale kwenye birika. Lakini hiyo sijakuja na swali hilo. Yesu anasema, je, wataka kuwa mzima? Unaweza ukaangalia ukaona ya kwamba hali yako ya kawaida haiwezi kukufanikisha katika yale ambayo umeyatamani. Pamoja na kwamba Mungu amesema ahadi juu yako, inakaa kana kwamba ahadi hii ni ndoto na propaganda za watu wanavyosema. Lakini nimekuja nikwambie ya kwamba ahadi zote alizonena Mungu juu ya maisha yako ni kweli na ni amina. Yesu anamwambia wataka kuwa mzima, na mpaka aliposema nataka, ndipo Yesu anamwambia inuka, jitwike godoro lako. Inaenda na kukubaliana na kila neno analosema Mungu. Imani kwa neno lingine ni kukubaliana na vile Mungu anavyosema. Yaani pamoja na kwamba kuna changamoto, kubaliana na huyo Mungu katika neno lake. Kubaliana na huyo Mungu katika yale aliyosema. Tunayakosa maneno ya Mungu ama faida za Mungu kwa sababu ya kukosa kutembea katika imani. Na hii ahadi ambayo ninaizungumzia ya uzima ni ile ahadi ambayo Yesu alikuja akaishughulikia baada ya mwanadamu kuharibu na kuingia katika mauti. Yesu anakuja katika nafasi nyingine ili akarudishe ahadi hii kamili katika maisha ya mwanadamu. Ndiposa anasema, Biblia inasema katika Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima. Yaani makusudi ya Mungu kumleta Kristo Yesu ni kwamba akarudishe ile ahadi ya kwanza kwa mwanadamu kuwa kweli kwa yeye aaminie. Yaani uzima si kwa kila mtu, lakini kwa yeye ambaye anaamini. Uzima, ahadi ya uzima imehakikishwa kupitia kwa Kristo Yesu. Sasa una changamoto wewe ambaye hujafika mahali pa kumpokea Kristo, maana ahadi ya uzima imehakikishwa kupitia kwa njia ya Kristo. Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Imetupasa tutembee katika imani tukizingatia Kila ahadi ambazo Mungu amenena na maisha yetu. Nimekuja tu nikutie moyo ya kwamba unapomwendea Mungu katika kipindi hiki, mkumbushe ahadi zake. Nena na Mungu kuhusu ahadi zake. Hivi ndivyo Mungu ulisema na maisha yangu, kuhusu afya yangu, pamoja na changamoto zote, lakini kuna neno umesema. Fungua Biblia katika kitabu, mwambie Mungu umesema hivi katika Yeremia 30:17 ya kwamba utairejesha afya yangu. Sasa Mungu anapoiangalia ahadi ile, anaikumbuka juu ya maisha yako. Pamoja na kwamba huna hata senti ya kukupeleka hospitali, Mungu anaikumbuka ahadi na anakuja na kukuponya. Lakini ni mtu ambaye ameifanyia kazi imani pamoja na changamoto zote. Fanyia kazi imani. Na unapofanyia kazi imani, utajipata ya kwamba hata katika kipindi kigumu, katika kipindi cha matatizo, wewe ni mtu wa kufurahia yote. Maana kesho yako unaiona tofauti na vile watu wanaiona. Mwanamke mmoja Biblia linamtaja, alikuwa hana mtoto, ni tasa. Biblia inasema siku moja akaazimia ya kwamba ataenda hekaluni ili akaweze kupeleka kilio chake kwa Mungu. Na akaenda hekaluni asubuhi moja, akaenda akamlilia Bwana. Biblia inasema kuna mtumishi wa Mungu aliyekuwa akikaa pale hekaluni, anamtokea na anakosa kumuelewa, anaona ni kana kwamba amelewa. Lakini mwanamke anamwambia, mimi sijalewa kama unavyonifikiria, lakini nimekuja niumimine moyo wangu kwa Bwana. Na akawa anaeleza ile hoja ambayo anayo kwa ajili ya maisha yake. Na akawa anamwambia Mungu ya kwamba utakaponipa mtoto wa kiume nitakutolea ili akutumikie patakatifu pako. Naye mtu wa Mungu akamwambia, nenda na Mungu akujalie hoja ya moyo wako. Yule mwanamke aliondoka, Biblia inasema uso wake haukukunjamana tena. Unapotambua ya kwamba ahadi za Mungu kwako ni amina, hautakaa na kukunjamana kama wengine walivyo. Hautakaa katika taharuki kama wengine halivyo. Nimesimama nikwambie, na sijakwambia ya kwamba uvunje mikakati na sheria zote ambazo serikali na idara ya afya imekupatia. Lakini pamoja na yote, tambua ya kwamba ahadi za Mungu kwako ni amina. Mungu anakuwazia uzima siku zote. Biblia inasema katika Yeremia 29 ya kwamba nayajua mawazo ninayowawazia na ni mawazo mema siku zote. Yale mawazo ambayo Mungu anayo kwa ajili yetu ni uzima na uzima wa milele. Sasa tembea katika furaha ukijua ya kwamba Mungu ananiwazia uzima siku zote, na sitaogopa kama watu wengine wanavyoogopa. Kuumwa na kichwa ni kawaida, utaumwa na kichwa. Lakini pamoja na kuumwa na kichwa, zingatia ya kwamba kwa kupigwa kwa Kristo mimi nimepona. Hapana haja ya kuogopa na kuanza kutishika na kuingiwa na hofu mpaka kiasi cha kuiondokea imani. Nimekuja nitie changamoto imani yako jioni ya leo, kama Paulo alivyoongea na kanisa la Korintho ya kwamba Mungu wetu ni mwaminifu na kila neno alilosema ni kweli. Ni neno ambalo halina shaka, si la kutiliwa shaka, ni neno la kweli. Kila alilonena Mungu na maisha ya watu wake ndivyo itakavyokuwa. Lakini imempasa mtu akazingatie kutembea katika imani. Kubaliana tu na Mungu katika neno lake. Na huo ndio unyenyekevu ambao Mungu anauangalia, ya kwamba watu wakakubaliane na yeye kwa yale yote aliyosema. Unafika mahali unafungua Biblia na unasoma na unamwambia Mungu, nashukuru kwa sababu ya haya uliyosema, na kwa sababu haya uliyosema ni ahadi ambazo unazo kwangu, basi nitasimama na utofauti. Watu walikuwa wanaangalia mtu ambaye alikuwa anatishia wakati ule na mtazamo tofauti, lakini Daudi anajipata ya kwamba mimi ni mtu wa agano na Mungu. Sikia nikwambie mtu wa Mungu jioni ya leo, ya kwamba wewe una agano na Mungu, na agano moja na Mungu ambalo analo kwa ajili yako ni uzima wa milele. Na huu ndilo hakikisho. Yesu anafika mahali anahakikisha habari hizi, na akiwa katika hali ya kumaliza huduma ambayo ilimleta duniani, ananyosha mikono na kuombea wanafunzi. Anawaombea nini? Uzima. Na anasema uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemleta. Yaani uzima wa milele ni katika kumjua Mungu.
Kama umetamani kuishi maisha ya uzima hapa duniani na baadaye milele mbinguni, tafuta kumjua Mungu. Yaani unapomjua Mungu unaondoka katika maisha ya ukawaida na unatembea katika mpango wa Mungu. Unatembea katika laini ya Mungu. Yaani kama unajiunganisha na Mungu peke yake. Mwingine akasema katika ulimwengu wa roho kuna vitu vingi tu ambavyo vimejaa pale, lakini inachukua ni nini ambacho umejiunganisha nacho mahali pale. Na akasema ya kwamba mahali pale hata hofu imejaa mahali pale, maana hofu ni roho na imejaa pale, uoga ni roho imejaa pale, na Mungu pia ni roho, yuko kule. Sasa unapojiunganisha na Mungu unaondoa mtazamo wako katika vitu vingine, unamwangalia Mungu peke yake. Na unapofanya hivyo, na hakika kabisa Mungu wa uzima atakurejeshea uzima wako, maana ni ahadi yake ya kwamba watu wa Mungu watakapojinyenyekesha basi nitarejesha afya yao. Hiyo ni ahadi ya Mungu ambayo anayo kwa ajili yako leo, ya kwamba Mungu ana makusudi mema na maisha yako. Mungu akusaidie utembee katika ahadi hiyo na uzingatie yote, uyabebe katika imani, na kwa hakika kabisa maisha yako yatakuwa si ya kawaida siku zote. Mungu akubariki sana kwa neno hilo fupi, na labda ungetaka kuwasiliana nasi, ungetaka maombi maalum kupitia kwa mtumishi wa Mungu, labda pia ungetaka kutupatia ushuhuda wa matendo ya Mungu ambayo ameyafanya juu ya maisha yako, basi kuna nambari za simu ambazo unaweza kuwasiliana nasi, na nambari hizi ni 0723360102, 0723360102 na 0731820370 1, 0731823701. Mungu wa uzima akubariki na ahadi zake ziwe kweli katika maisha yako siku zote.